Piga makofi mazuri. Amen.
Amen, amen. Tumpigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Asante sana Reverend kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuhudumu hapa katika lunch hour. Si kawaida, lakini neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana, pamoja na familia yako na viongozi na kila mmoja. Let's appreciate God once more in Jesus' mighty name. Alafu ugeukie jirani yako mwambie umesalimiwa na pastor na happy new year. Najua sijakuja mwaka huu. Happy new year. Amen. Bwana asifiwe sana. So Mungu awabariki, unaweza kuketi kwa jina la Yesu. Nashukuru ya kwamba niko mzima na furahia kwa sababu ya kufika hapa. Sichukulii likiwa jambo la kawaida. Bwana ameniwezesha kupigana vita kufika hapa. Bwana asifiwe sana. CFF Kimbo tunaendelea vizuri. Tumeona Mungu akiwa mwaminifu na tunafurahia wema wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunashukuru, tunaendelea vizuri. Amen. Nikubalie tu kwa dakika chache zile nitakazoongea hapa nikusaidie kidogo. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na ninaomba hili neno lisije likasahaulika katika moyo wako, liandikike kila siku, kwa sababu this is a daily thing ambao tunakutana nayo kila wakati. Bwana asifiwe sana. Ningetamani ufungue katika kitabu cha Psalms 33, 133, Zaburi 133, 100 and yes, 133. That's where I want us to start. Wakituwekea ni sawa kwa screen, kwa different version itakuwa sawa. Salimia mtu mwambie hizo zinabeba watu. Si angali salimia mtu mwambie zinabeba nini? Na hata wewe ukiamini unaweza kubeba nazo. Tupigie kelele ukienda kutua. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Biblia inasema hivi katika Psalms 133 inasema, behold how good and pleasant it is for the brethren to dwell together in unity. It is like a precious oil upon the head, running down on the beards of Aaron, running down to the edge of his garment. It is like a dwelling of Hermon. Bwana asifiwe sana. Descending upon the mountain of Zion. For there the Lord commanded blessing, life forever. Bwana asifiwe sana. Twende katika kitabu cha Sefania. Kitabu cha Sefania chapter number 3 verse 9. Kitabu cha Sefania chapter number 3 verse 9. Kitabu cha Sefania, that is Zephaniah chapter number 3 verse 9. The Bible says, for then I will restore to the people a pure language, that they all may call on the name of the Lord, to serve him with one accord. With one accord. That is what the Bible says. Nimesoma hiyo. Unaweza weka version nyingine. We shall look at it. And I believe the Lord will bless us. Mostly this verse. And the Lord bless you. Baba, ninakutukuza kwa sababu ya neno lako. Naomba hili neno likawe msaada kwa kila mmoja aliye hapa. Najua ya kwamba si kawaida, ni neema. Jina lako litukuzwe na liabudiwe. Nipe ufunuo na watu wako wafungue masikio waweze kuelewa. Katika jina la Yesu tunakuamini. Amen. Na mke wangu ameniambia niwasalimie, pokeeni salamu zake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka tukuongea kidogo tu. My message or my title is that of one language. Bwana asifiwe sana.
One language. Tell your neighbor, one language. Bwana asifiwe sana. Bibi tumesoma ya kwamba for the Lord will restore to the people a pure language. A pure what? A pure language. The language that they may able to call on the name of the Lord. The second thing, to serve him with one accord. Verse 10 inasema, and behold the rivers of Ethiopia, my worship, my worship, the daughter of my disappearance, one, shall bring my offering. There is a lot of things are there. I will not talk much of it, but I want us to talk about the pure language. The pure what? Many people, they don't understand that in the kingdom of God, what is required for us to receive the blessings of God. Bwana asifiwe sana. What is required for God when we call upon God and God to answer us? What is required for us to serve God with oneness is language. Is what? Language. Watu wengi wameshindwa katika vita. Not because ya kwamba hawajui kupigana vita, but they have missed the language. Bwana asifiwe sana. Ask your neighbor. Na ni vizuri leo ukubali tukuongea. Ask the neighbor. Wewe unaelewa vile mapolisi wanasemaga wakimarch? Mimi nasikia hey, hey. I don't understand their language. But they march. They follow their leader. Amen. Na hakuna mtu anaweza kushoot until he is waiting for the commander to release the language. Why us as brethren? Kwa nini sisi we don't have one language? And so many people wamefanya jukumu moja la kujiongoza. Hatuna sauti moja. Hatuna sauti moja. Go to the family right now. The husband and the wife, they don't have a one language. Huyu anaongea hivi, hata kuna mtu saizi yuko hapa. Huyu ameongea, mlikosana asubuhi. You don't have one language. Mwingine jana alilala ameangalia east na mwingine akaangalia west. Najua nyinyi mmeshuka mbinguni leo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. What is required of us is that God may release a command. He may release a blessing. Aseme baraka hizi ziende kwa mtu fulani. Is the language. Is what? The language. Ile lugha tunatumia. Na swali langu ni hili, na right there. Which language do you listen? Unasikia sauti ya nani? Or who commands you? Ni nani huwa unasikiliza? Hey, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. This church has one language. Has the language of the servants of God. There is no two commands. Hata kama unaniambia ya kwamba oh, mimi ninamheshimu mke wa pastor, sikuwagi na shida na pastor. There is no one. I am answerable. Yes, you may answerable to him. But the command comes from the pastor. He is commander in chief. He is the commander in the chief in this altar. So the language ambayo mnastahili kusikia ni ile language anaiachilia. Bwana asifiwe sana. So the president huwa anaachilia language. Anaachilia tu msemo, anasema kufanya 1 2 3. Bwana asifiwe sana. Akisema hivyo, every one of us should follow it. Hata wale majeshi wengine wote. Because there is no superpower, there is no two powers. There is always one power. Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo. Na niwaambie vizuri, hii ndio imefanya watu wengi sana wasibarikiwe. Kwa sababu wewe hausikilizagi language ya huku. You have somebody else you always listen. Hey. Bwana asifiwe sana. Wale ambao hawajarashirio, niseme hivyo, those who have been not paid the dowry, you have two voices. That's why you have not been blessed. Na wale wazee ambao hawajapeleka, lazima kuwe na mvutano mkubwa. Because the chain of command hazingiani. Bwana asifiwe sana. Mnanielewa? Bwana asifiwe. So you must have a pure language. The pure language. You look at the children, you look at the disciples. Waliambiwa wakae katika nyumba ya juu until when the Spirit of God was sent upon their life. And they may have one voice. They may have one voice. Amen. That from there, that's when the miracle started happening. That's why they were changed to be a different person. Amen. That's when you see ya kwamba wanahubiri watu wengi wanashuka, wanaokoka pasipo kusukumana. One language inamfanya kwa sababu Petro anajua Yesu, anasikilizaga Yesu. Anaambiwa Petro, kimbia mtoni, utege samaki, ufungue kinywa chake, utoe pesa. Samaki hazinaga pesa. But because of the language, he is being sent there and he listened to the command. He followed the command. But the question is this to us, brethren. Swali la kwanza kuuliza, samaki zinakuwa na pesa? You are not supposed to ask those questions. Na hizo ndizo zimejaa kanisani. Tumeambiwa tutoe pesa, ni za nini? Si juzi tulitoa zingine. Kwani anafikiria hapa ni shule? Angalia jirani yako muulize, what do you ask? Hey, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hallelujah. This, all of this, look at the families. We have a problem because we don't speak in one voice. We don't speak in one language. Hatuongei kwa sauti moja. Kila mtu ako na sauti yake. And when people are in the different voices, they are in different worlds. Eh? Bwana asifiwe. They are in a different world. So everyone is working for his own world. Hakuna siku mtakuja kupatana. Kwa hivyo you want to go forward, number one, hakuna siku mtaendelea. Count that, number one. Look at neighbor, mwambie neighbor, number one, hakuna kuendelea. Nimesikia hapa tukiimba, unajua mimi ni mwimbaji. Nimesikia hapa tunakosanisha beats. Najua wengine hawakushika, lakini waimbaji walikuwa wanajua amekata, ameenda juu, anashindwa na kuspeak tena. Si ni kweli? Si ni kweli? Eh? Yes, Bwana asifiwe. It is because we miss the language. Yule anapiga drum set na ule wa keyboard na ule anaimbisha wamemiss. Mama mnasema si hivyo ilikuwa. Bwana asifiwe sana. That's why our sister is trying to pick, anashindwa kupick. Not because ya kwamba si kupick, angepick zaidi, tungeenda zaidi. Lakini there is that inakosa. Bwana asifiwe sana. That is how we miss the language. So when we miss the language, the flow ya mambo inakatika. Bwana asifiwe sana. The flow of God in your life, the flow of the presence of God in your life inakatika. Kwa sababu the moment pastor alisimama hapa akaachilia neno, lile neno haukulishika, flow ikakatika. Bwana asifiwe sana. So what will happen to your life? You able to unaanza kukwama katika maisha. Amen. Ninaonaga tukienda, nilienda one of the presidential siku hizi za juzi, na mmoja wa askari kofia ikaanguka kwa uwanja. And everyone was silent to see what will happen next. Bwana asifiwe sana. Hawezi kuichukua, hawezi kuichukua. Bwana asifiwe sana. Hawezi kuichukua. He's there standing because he has not been given the command to do what? Mnanisikiliza? Hajapatiwa command ya kuchukua. Ile command amepatiwa ni ya kusimama ima.
He is just in attention. He is waiting for the next command. Na kofia imeanguka. Amen. Bwana asifiwe sana. One of their journalists ndiye alikimbia akachukua hawezi inama. Akachukua akavalishwa ikiwa tu amesimama. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia mwenzako muulize, sasa wewe ukikwazwa unafanyaga nini? Hii sitaenda hiyo kanisa. Na ni wewe ulikuwa uongoze ibada. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Rekei twarie ma. Nini tunafanyaga? Hauwezi kukuja ati alisema nini? Alisema hata uongeagi vizuri. Hata hiyo church sitaenda. Sasa who do you listen? Siulizie jirani yako, who do you listen? Ndomorie wewe uthikagĩrĩria ũ? Unasikilizaga nani? Bwana asifiwe. Na hii ndio imefanya praise and worship wakose kuendelea. Because we may be here physically, but inside us we are not one language. The leaders in the church, we are not in one language. So the blessing will not come to us. How good it is when the brethren live together. It is when they listen to one language. Tukisema tuna march, we are marching. I remember one of the policemen aliniambia, "Pastor, wame march." Unasikia ku march 42 kilometers marching. Hivi. Marching. Commands. Sikia, angalia jirani yako mwambie sikia. Marching. Tukisema ni fasting, unasema hizi mafasting zinatupeleka wapi? Follow the command. Follow the voice. Follow the language. The God language has been released. What is waited for you is just to follow. Amen. And because wameenda, si kusema ya kwamba ni recruitment, hapana. Wameenda fresh refreshment. Kwa sababu gani? Wanataka promotion. Wanataka nini? Wamerudi training how many months? Na hawajali kama ulipata mtoto jana. I remember one of the ladies is one of the members in the church. Amepata mtoto miezi ngapi? Hata haijaisha. Aniambia, "Pastor, I don't know what to do, but I don't want to miss this promotion." Come here, go, I will pray for you. Ana march na ananyonyesha. Sasa angalia mwenzako muulize, wewe unakataa kukuja kanisani kwa sababu umepata mtoto juzi. Nginya rĩrĩa tũgakũgĩra. Thiĩ na mbere, rũciũ ũngĩ thiĩ na mbere gũikara mũciĩ. Endelea kukaa nyumbani. You cannot listen to the command. You are listening to the people. Wewe kazi yako ni kusikiliza watu kule nje. Unasikiliza, angalia mwenzako mwambie unasikilizaga nani? Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo hakuna siku Mungu atashuka hapa. Hey, Bwana asifiwe. Watu wa Utawala, Bwana asifiwe. Hakuna siku Mungu atashuka muone amekuja na mabawa. Reverend yako hapa. Are you going to listen to that voice? Are you going to listen to the language ataachilia? Hiyo language, the pure language, ameiachilia kwetu, that you may be blessed, that your family may be blessed. Lakini kazi yako ni kunungunika. Look at the children of Israel. Walikosa kusikiza Musa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani agocwo. Walikosa kusikia the command of Moses. They died. They died. They not reach the promised land. Number one, they murmured. Jambo kubwa wandugu na wadada tumefanya. Na sisi ninaomba hata kwa hii taifa yetu. Saizi ukiangalia kile kinaendelea, because we don't have language, one language. That's why we see there is riot inaendelea. Hawa wanasema hivi, sisi tunasema hivi. Bwana asifiwe sana. What we need, and I was telling somebody nikamwambia, what we need to pray for this nation, it is that you may have one language. Tuondokee hizi language zote. Babeli ilipokuwa inajengwa, watu hao walikuwa in pure language. One, I don't have time. Bwana asifiwe sana. They had what? One. Kwa hivyo tukisema ni sahani zinakuja, kila mtu analeta nini? Tukisema ni kulima, zote tunafanya nini? Wale wanapika wanaambiwa nyinyi kazi yenu ni kupika. There is no other language. Wanapikia wale wanajenga. Naye wale mainjinia kazi yao ni kuangalia mjengo. Naye wale ambao wanajenga wanabeba mchanga, kazi yao ni kubeba mchanga.
Wale wanachimbua, wale wanakoroga, kazi yao ni kushikanisha mawe. Kazi yao ni hiyo. They had one language. Amen. Bwana asifiwe sana. Wakafanya hivyo mpaka Mungu akashuke. Do you know you can turn this utawala, nyinyi vile mlivyo saizi. You can change utawala upside down. If only we speak in one language. Utawala is not big for you people. Utawala is not big. Amen. Nehemia hakuwa na mambo mengi. Nehemia alikuwa na watu ambao ni wachache. Lakini they spoke in one language. Wakasema tutengenezee ukuta. Walisikiliza Nehemia. Nehemia anasema msijali na hawa watu, tuendeleeni kujenga. Wakati wamekuja, amesikia pressure imekuwa kubwa, anawaambia chukueni viti vya vita, shikeni na mkono mmoja, na hiyo ingine ijenge, na hiyo ifanye ingine ifanye nini? Ijenge. Ni wakati wa hatari. Mkono mmoja ishike silaha, mkono hiyo ingine ijenge. Na they were able to build the ukuta in 52 days. How many days? Angalia jirani, mguze hivi, mwambie 52. Ukuta ambao ukuta ulikuwa unatoshana hii nyumba, farasi wawili wanaweza kupitia juu, si ukuta mdogo. Within 52 days waliujenga wakamaliza. People that they reason to one language. Bwana asifiwe sana. Hawakusikiliza Tobia. Angalia mwenzako mwambie shida yako ni kusikiliza Tobia na Sanibalati na wanaokusengenya. Hakuna siku utakuwa mzuri. Salimia mtu high five, mwambie hakuna siku utakuwa mzuri. Hata Pastor Bernard hakuna siku atakuwa nini? Hakuna. Hakuna. Hata saa hizi nikitoka hapa kuna mtu hatapendezwa na mimi. Na ni sawa. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Pure what? That you may able. Number one, nimesema pale, that you may able to call God. When we have one language, we're able to do what? To call God. Kwa nini unashindwa kuomba? Kwa nini majibu yako haijibiwi? Ni hiyo, kukosa kuwa katika sauti moja. Reli, the train cannot pass the super highway. Reli SGR imetengenezewa reli yake ya SGR. Bwana asifiwe. Ikitaka kubadilishiwa, kuna chuma inabadilisha. Angalia mwenzako mwambie kuna chuma inafanya nini? Inakuwa commanded, inabadilishiwa laini. Tunaelewana? Na si kila mahali inabadilishiwa. Haiwezi kubadilishiwa hapa juu. Bwana asifiwe. Hapana, haiwezi kubadilishiwa. Lazima kuna a space that is being changed. The chain of command inabadilishiwa mahali kwingine. Bwana asifiwe sana. Number two, another version says that you are able to serve God shoulder to shoulder. You can able to serve God in one accord, in oneness. Why are we the praise and worship? Every time lazima muambiwe, kwa nini ulichelewa? Hiyo ni given kwa kila praise and worship. Kuchelewa, kukosa kuweka time. Hiyo inakuwa kelele kwa kila kanisa. Sijui kama ni hapa, pengine hapa ni wazuri. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Because we are not able to lead in one accord. Wakati naingia na katika umoja, unajua ya kwamba if I'm not there, no one else will be there. If I have not come for the lunch hour, no one else is there. We are in one accord. Tuko kitu kimoja. Shoulder to shoulder. Bwana asifiwe sana. Tumeshikana hivyo bega kwa bega. We are marching forward together. Bwana asifiwe. Hallelujah. Your prayer should be this one, brethren, one thing. Pray ya kwamba Mungu nifanye kuwa na language moja. Mkuwe language moja na your husband. You'll go far. Hii kelele unakuwa nayo itaisha. Hii matusi unaonaga nyingi haitakuwa. Hey, Bwana asifiwe.
Praise and worship waombe one accord. Leaders waombe one. Wale umeajiriwa kazi, hata huyo msichana wa kazi mkuwe in one accord. Otherwise mtigatwarana. Hata kwa nyumba tu utakuta vitu zimeharibika because of lack of one accord. Because what devil looking is where there is no unity. Biblia inasema vizuri. Psalms, weka Psalms 32, 33. Nikuonyeshe. Psalms. Psalms 33. Juu kama utafika haraka, nimalizie nayo. Psalms not 1, 133, that's where we are. Sorry. 133 mahali tulikuwa. In 33. Yes. How good and pleasant it is for the brothers living together in unity. How can we live in unity? What will help us to live in unity is when we follow the language. Bwana asifiwe. Wajaluo wakiongea language yao, unafanya nini? Si unanyamaza? Unajua kile kinaambiwa? Si unasengenywa? Wale wa Kikuyu. Nao Wajaluo wakisikia Wakikuyu wakiongea, unasikia kile wanaongea? Eh? Wa Nigeria wakiongea, hatusikii kile wanaongea Kinigeria. Nilikuwa na mama mmoja jana, nilikuwa na kwetu kuna revivals na ni Mnigeria na hubiri. So mahali nilienda kumchukua kwa Reverend Kenothi hapo. The mother is not able, ananjira niĩ ndingĩhota kwaria nake, no aririe nake. Matingĩiguithania ruga. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Aramuria, "How are you, mami?" Niguo arauga atĩa? Niguo araugire. Bwana asifiwe. That's how people are. Amen. How good it is when the brethren dwell together. Brothers dwell together. Weka hiyo mstari mwingine nimalize. Naona time imefika. Inasema it is like a precious word. So ni mafuta mazuri. A precious oil poured or in the hand, running down. Baraka zinashuka. That's why there is an altar. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. The language come from here. How will you receive it? Amen. Even to your family, even to your husband. Your husband may not be very good. But let's pray that you may have one language. Bwana asifiwe sana. Precious oil. Precious oil ni vitu vizuri vinaanzaga kuteremka. Utajiri unaanzaga kuteremka. Hii mafuta chuma hupelekwa na uterezi wake. Ni kweli? Niguo Mwathani agocwo. Si tuongeeni ukweli. Unakuta chuma zote zikifungiliwa inawekwa oil ama inawekwa hata gari inapelekwa na oil. Ikikosa oil inaisha. Sasa oil, what is oil? Ni hiyo mafuta ina flow. Hiyo mafuta ina flow. Even your husband has an anointing. The children receive it down, down to the Lord. Kwa hivyo hakuna ugumu wowote unastahili kupatikana kwetu. Hakuna ugumu unastahili kupatikana. Wepesi ndio tunastahili kuwa nao. Wepesi wa hilo jambo uko nalo, imagine si nzito. Niliambia mtu mwingine, just obey. Yesterday nikamwambia tu, it was a commission of somebody. So what I did, do you know what I did? Nikamwambia wewe toka mahali, just obey what I'm telling you. Ananiambia, "Pastor, how will it?" Nikamwambia, just obey what I'm just telling you. Just hear the voice I'm telling you. Just listen. Bwana asifiwe sana. Imagine within next 10 minutes, hiyo commotion iliisha. Hata juzi jana akanipigia siku ananiambia, "Pastor, how did it go?" Nikamwambia, even me I don't know. What you did is just obey. You have the solution. Look at neighbor, mwambie neighbor, hiyo inakusumbua, haiko gumu. Sasa wewe unataka kila wakati hapa tunakuombea in the name of Jesus. Wacha kufukuza mapepo. Jiulize, language iko wapi? Ninasikiliza language. Wacha kufukuza hiyo mapepo ya mume wako. Tafuta language. Muiguithanie language.
Wĩra ũcio ũngĩ waga kũigua maũndũ marĩa mangĩ ũhoe Mwathani he language ĩkũiguĩka. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mkuwe na language moja. Mungu nisaidie kusikia language ya pastor. Nisaidie kusikia language of my husband. Sababu kile mnakoseana ni kukosa kuelewana. Hey, Bwana asifiwe. Tarora kile mũranagia. Hii wewe unataka hivi na yeye anataka nini? Ni kwa sababu hamjasoma kwa language moja. Tunaelewana? Mwathani agocwo. Si usalimie muulize unaelewa ama bado hujaelewa mpaka saizi. Vita zitaisha. Hatutafukuza mapepo. Hatutafukuza nini? Mapepo. Utakuwa unaelewa. Language yetu imekosanishwa. Nikio twahitania. Disagreements zimekuja kwa sababu gani? Hatuelewani language. You able to pray. Na niambie Mungu tupatie, ondoa disagreement, tupatie one language sasa. Bwana asifiwe. The Bible says in Psalms 32 verse 8, the Bible says, I will instruct you. I will show you the way you should go. I will counsel you. And my eyes watch over you. Bwana asifiwe. The instruction comes from God. You need to tell God, I need the instruction. I need the instruction. I need the instruction of the language. Kile kimeambiwa kifanywe. Nitaifanya kwa njia gani? Which way do I do? Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nisalimie hivi, Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Enda kazini, omba Mungu akupatie language, one language. Mnaongea na customers. Nakwambia hamtakosana. Wale mnanunua na wao, mnaingia na language tu. La? Salimia mtu mwambie, naomba tu tuingiane language na wewe. Tutagakiurania. Bwana asifiwe. Nitukorania. Hatuwezi kuulizana. Tukiingia language moja kwa hii ministry ya CFF, unaambia Archbishop anasema tukutane Bunyala, zote tunakutana hapo. Unaona kama tutakuwa na vita? Lakini hata mimi nasema ai, ona ndemo na kwakwa. Hata mimi niko na kwako. Bwana asifiwe. Tumeingia because one language comes with a lot of humbleness, a lot of sacrifice. Wamama, Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Hey, hii ndio shida because you don't want to sacrifice because of what? The language. Ah, niĩ ndihinyagĩrĩrio. But you are supposed to submit to that language. Bwana asifiwe sana. And then you understand how to deal with it. Unajua si kufinyiliwa. Huyo mzee anataka aseme alafu ujue the way to move out. The way to do things. Sija nitakuja couples meeting one day. Bwana asifiwe sana. Pastor, nimalizie hapo. Unanielewa? One word. Ombea huyo boss wako, msome in one, uelewe hiyo language yake anasema. Kwa sababu you are not in the commander in chief in that place. Mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Kama umeajiriwa, jua ya kwamba wewe si wewe binafsi. Kama wewe hakuna mtu ni superpower, hata mimi niko na wale walio juu yangu. I listen to their command. Mwathani agocwo. Na siku moja nikawa ya kwamba nimekasirika, na nikawa ya kwamba nikasema mimi siwezi kukaliwa. Bwana asifiwe sana. Na nikaleta fujo sana. In fact nilikuta mimi ndio niko kwa makosa. Na nilihaibika sana. Gutiri kindu kiũru ta wĩihũrĩtie ũcoke ũconoke. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Angalia jirani yako mwambie from today. Msalimie mwambie from today I pray for you that you may have a pure language. The language that everyone will listen to you. The language that you can understand in the mighty name of Jesus. Receive the good language. Receive the pure language. In the name of the Father, in the name of the Son, and of the Holy Spirit we pray and believe. Niombee tu mtu mmoja katikati yetu ambao unasikia kwamba umekuwa na vita, huelewi vita zinatoka wapi. Just come over here, I pray for you. Nasikia tu vita. Sijui ni area gani, lakini kuna vita, kuna vita tu.
Njoo tu. It's a lot of battle. Sikuje tu. Unajua si shida nikikuita the whole day na uko na ni wewe. Kuja tu. Tusimame kwa miguu yetu kwa jina la Yesu. Inua.